Naam, tunaendelea na taarifa nyingine ambapo mjane wa mfanyibiashara wa Kiholanzi Tob Cohen, Sarah Wairimu, atasalia korokoroni hadi Jumanne ijayo atakapofikishwa tena mahakamani kukabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mumewe. Hii ni baada ya wakili wa familia ya Cohen, Cliff Ombeta, kutilia doa utendakazi wa wakili wa Sarah, Philip Murgor, aliyeratibiwa kama wakili wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma mapema mwaka huu.
Mbele ya jaji wa mahakama ya kusikiza kesi za mauaji Stella Mutuku, wakili wa familia ya mfanyabiashara Tob Cohen Cliff Ombeta alitilia shaka uhalali wa wakili wa Wairimu Philip Murgor kuendelea na kesi hiyo, kwani mwezi Januari mwaka huu Murgor aliteuliwa kama wakili wa mashtaka katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP.
And I'd like to inform the court that I have tried to look for any gazette notice showing that he is no longer prosecutor, and I've not come across any. If he has any, probably he might be able to again give the court. Then that might disqualify him or must disqualify him from proceeding in this matter.
The revocation of a gazette notice is of no consequence. It is at my option. When I resign or a person resigns, that is the end of that appointment.
Kwa upande wake, wakili wa upande wa mashtaka Catherine Mwikali akitaka mahakama kumwadhibu mshukiwa wa Wairimu pamoja na wakili wake Murgor kwa kuzungumza na vyombo vya habari licha ya amri ya Jaji Lesiit kukanya pande zote dhidi ya kutoa habari kuhusu kesi hiyo.
During the burial or the final rites of Mr. Tob Cohen, the accused went ahead and attempted to threaten her co-conspirators and witnesses, saying that their days are numbered.
Hoja hizo zikilazimu kuahirishwa kwa mashtaka ya Wairimu hadi pale maamuzi yatakapotolewa.
I will therefore defer taking of the plea for the accused person until Tuesday, the 1st of October.
Huku mashtaka ya Wairimu yakiwa yameahirishwa hadi Jumanne juma lijalo, sasa Murgor anashikilia kwamba atawasilisha ombi la kuachiliwa kwake kwa dhamana kwa kigezo cha siku ambazo tayari amezuiliwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.